Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia. Tumelifikia tukio jingine, nalo ni Yesu anatakasa hekalu. Yesu analitakasa hekalu. Lakini kabla ya kulitakasa hekalu, akiwa anaelekea kule, kuna kitu alifanya. Tunaongozwa na Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11. Marko Mtakatifu 11. Katika kipindi kilichopita tuliona Yesu akiingia Yerusalemu kwa shangwe, na sasa tunatazama alichofanya siku iliyofuata. Marko 11 kuanzia mstari wa 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, Je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Amen. Pendwa mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha mkate wa leo, tumelifikia tukio hapa yako mawili. Jambo la kwanza, alipofika Yerusalemu ile jioni, alienda kulala Bethania. Sasa asubuhi yake wakitoka Bethania, Bethania ni nje kidogo ya mji wa Yerusalemu kama kilomita 2 hivi. Sasa akiwa njiani akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda atapata chochote, lakini akakuta hauna chochote. Biblia inasema akaulaani ule mtini, akauambia, tangu leo mpaka milele hakuna mtu atakaye kula matunda kwako. Kuna mtu atakaye kula matunda kwako. Na neno hili wanafunzi wake Biblia inasema wakalisikia. Kwa hiyo analaani mtini kwa sababu haukumpa tunda. Lakini Biblia inasema wakafika Yerusalemu, akaingia moja kwa moja ndani ya hekalu. Kitu kilichotokea leo ilikuwa ni siku ya kuwafukuza na kulitakasa hekalu, kuwafukuza wafanya biashara. Akaanza kuwafukuza wafanya biashara waliokuwa wakinunua na kuuza mle njiwa sijui na nini na kubadilisha pesa za kigeni na hivi na wauza njiwa na nini, akapindua meza zao akawafukuzia mbali. Biblia inasema wala hakuna mtu aliyechukua chochote, maana aliwafukuza, tokeni kabisa. Kwa hiyo kila mtu alitoka hivi hivi, fukuza kabisa. Kwa hiyo kwa siku nzima akawaita watu waaminifu, watu wazuri, wakaajiriwa watu, wakafanya kazi ya kutoa kila kitu, wakasafisha hekalu likawa safi kabisa. Hekalu hapa maana yake ni kanisa kuu. Wakalisafisha, wakatoa kila kitu vya wafanyabiashara vyote, wakaenda huko nje wakachoma vya kuchoma na vya kutupa wakatupa na kadhalika, wakasafisha kabisa hekalu likawa safi kabisa kabisa kabisa. Na ilipofika jioni, Biblia inasema kabla ya wakati wanasafisha, wanaanza akiwafukuza, akasema, ninyi mmeifanya nyumba ya Mungu, nyumba ya sala kuwa pango la wanyang'anyi, yani kuwa mahali pa biashara na kunyang'anya watu wengine na haki zao na nini. Nyumba hii ni nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeibadilisha kuwa soko. Kwa hiyo ondokeni. Kwa hiyo wakasafisha kabisa, kila kitu kikakaa sawa, kila kitu kitapangwa vizuri.
Kila kitu kikapangwa mahali pake, ikawa nyumba tayari kwa ajili ya ibada. Basi kulipokuwa jioni, akatoka zake mjini akaenda zake tena Betania kupumzika. Lakini kutwa nzima walifanya kazi ya kusafisha hekalu. Jambo muhimu katika habari hii ni kwamba sijui kwenye moyo wako kuna nini. Moyo wako unapaswa kuwa safi. Sisi wa Kristo ni Biblia nasema ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo maana yake hekalu linapaswa kuwa safi, halipaswi kuingizwa vitu vyovyote ambavyo sio haki yao kukaa humo. Hekalu linatakiwa liwe safi, hekalu linatakiwa liwe zuri, hekalu linatakiwa liwe kwa ajili ya sala tu na ibada peke yake. Maana yake wewe unapaswa kuwa safi kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Sisi ndani ya miili yetu Roho Mtakatifu anaishi, ndani ya mioyo yetu Roho Mtakatifu anaishi. Kwa hiyo hapaswi kuishi na kitu kingine. Kwa kifupi, huruhusiwi kuingiza kitu ambacho hakipatani na Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo matendo machafu, mawazo machafu, maneno machafu, yote haviruhusiwi katika mwili wa Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anaishi Roho wa Mungu. Kwa hiyo hii inawakilisha kwamba sisi ama sivyo tutashughulikiwa, ama sivyo utashughulikiwa kweli kweli usipokaa sawasawa. Yesu atakapokuja atakushughulikia kweli kweli kuhakikisha kwamba umekaa vizuri. Lakini vizuri wewe mwenyewe kujituni na kujiweka vizuri. Atakapotokea Kristo basi afurahie kuingia katika hekalu lililo safi, lililosafishwa vizuri. Mungu wa mbinguni akusaidie. Jitenge na dhambi, chana na dhambi, chana na maneno mabaya, mawazo mabaya na matendo mabaya. Mungu hapendi. Mungu anapenda usafi. Mungu anapenda kuishi mahali pasafi, sio pachafu. Uwe na amani, nikutakie kila laheri na uwe na wakati mwema.